Hatimaye ligi zimeanza kama kawaida. Tumeanza na msimu mwingine wa 2025 2026. Kuna mechi kibao sana ambazo zinachezwa, lakini ukiwa katika chaneli hii basi inaweza ikakupa wewe mafanikio na kuweza kugundua ni mechi gani sahihi ambazo unapaswa kuzichambua. Sasa kitu ambacho nachohitajika nikwambie kwamba hizi ligi zina tabia fulani. Tabia hizo ni kwamba msimu uliopita na msimu wa sasa hivi mabadiliko yake yanakuwa ni machache sana kwenye zile timu nyingi, yani asilimia kubwa, yani timu nyingi mabadiliko yake yanakuwa ni machache, lakini hayatofautiani sana na performance ile ya msimu uliopita, japokuwa timu chache sana hizo zinakuwa na performance tofauti, yani zile timu ambazo labda zinatoka kwenye nafasi ya saba mpaka kushika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, au ya nne ikashika ya tatu, ya pili ama ya kwanza. Lakini pia hayo sio mabadiliko makubwa sana, yani timu ambayo inashika nafasi ya pili kushika nafasi ya kwanza ni jambo la kawaida ambalo linafanyika kila mwaka. Kwa hiyo hayo sio mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kitu ambacho unachohitajika kuzingatia, hata kama wamesajili tofauti, hata kama wachezaji wanacheza tofauti, lakini msimu huu timu nyingi zinaweza kucheza kama tu ilivyo mwaka jana, isipokuwa kuna vitu fulani vinaweza vikatofautiana. Tunaweza tukaangalia mfano labda, tunaweza tukachukulia mfano labda ilivyo Barcelona. Okay, Barcelona leo yuko dimbani hapa ninapozungumza. Kwa wewe ambaye tayari video hii imeshapita muda mrefu ndo kawa unaiangalia, basi utaweza kunufaika na mambo mengine. Ila kwa mfano alivyo Barcelona, Barcelona tuliona mwaka jana alikuwa katika performance nzuri sana, na mwaka huu pia performance ile ile inaweza ikawepo. Kama kupungua itakuwa imepungua kidogo, na kama kuongezeka itakuwa imeongezeka kidogo kwa sababu Barcelona akiongezeka kidogo performance yake, basi itakuwa ni timu kubwa sana na kikosi kipana. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia kwamba mwaka jana walikuwa wanapata matokeo gani. Mwaka jana Barcelona ilikuwa ni timu nzuri ambayo ilikuwa inatoa ushindi, japo kuna mechi chache ambazo walipoteza, lakini msimu huu wameanza tena na tunaamini watacheza vizuri. Mfano leo kuna mechi ya Barcelona pamoja na kuna mechi ya Levante pamoja na Barcelona. Levante amepanda ligi kuu, kwa hiyo tunaamini kwamba Barcelona ataenda kufanya vizuri. Nifurahisha. Umeona ya, kwa hiyo ipo hivyo, lakini pia kuna mechi nyingine tuna mechi ya Manchester City na Tottenham. Manchester City bwana, wamesajili kidogo msimu huu, wameweza kurekebisha, lakini nakuibia siri moja, Manchester City ya msimu huu yani msimu mwaka jana msimu huu imeongezeka kidogo tu. Kwa hiyo unapotaka kuifanyia uchambuzi Man City lazima ili hichi kitu kiweke akilini mwako, kwa maana kwamba msimu huu kuna muda watakufelisha kabisa. Kwa hiyo ili wasikufelishe unahitaji kuwa makini sana. Leo Manchester City anacheza na Tottenham Hotspur, ni mechi ambazo tunaona Manchester City ana uwezo wa kufungika, lakini pia Tottenham Hotspur ana uwezekano wa kufungika. Kwa hiyo mechi hii unaweza ukaiweka both team to score, ama unaweza ukaomba goli mbili kama odds yake itakuwa kubwa kidogo, ama pia kumwomba Manchester City goli moja, vyovyote utavyoweza, lakini mechi hii inaweza ikawa na both team to score, lakini pia hata over 2 inaweza ikapatikana, lakini both team to score naona mechi hii ina asilimia kubwa ya kupatikana. Lakini mechi nyingine ni mechi ya Arsenal pamoja na Leeds. Mechi ya Arsenal pamoja na Leeds, tunaweza kuona Arsenal ametoka kupata ushindi mdogo dhidi ya Manchester United. Kwa hiyo Arsenal ana kikosi kizuri, hakuna mtu anayepinga hilo, lakini pia Leeds naye ameshinda mechi iliyoisha, alishinda goli moja pia, lakini mechi iliyofuata Leeds nadhani alisare kitu kama hicho. Kwa hiyo tunakuja kuona hizi timu mechi mbili au mechi moja iliyoisha walipata matokeo madogo, lakini tukiangalia upande wa Leeds, Leeds ni timu ambayo inafungika kweli usipingika, lakini Arsenal ni timu ambayo ni ngumu kuifunga kwa sasa hivi. Arsenal ni timu ambayo ni ngumu sana kuifunga, inabidi ipatikane timu yenye mbinu bora kuweza kuifunga. Kwa hiyo kwa namna kama hiyo tunaweza tukaweka Arsenal anaweza kushinda katika siku ya leo. Na kitu ambacho unachotakiwa kuzingatia wakati unafanya uchambuzi.
Okay, ngoja kwanza. Ya, wakati unapofanya uchambuzi hakikisha unajua tabia ya timu. Yaani kuna timu inakuwa ni tabia yao. Tunaweza tukachukulia mfano, nimeanza na Arsenal. Arsenal ni timu ambayo ni ngumu kuifunga. Umeona, hiyo ni Arsenal. Lakini pia timu nyingine ambayo ni ngumu kuifunga ni Liverpool. Liverpool ni ngumu, lakini pia nao sio sana. Yaani naweza kusema hiyo, lakini mechi nyingine, timu nyingine Tottenham Hotspur wanafungika, wana tabia ya kuruhusu magoli. Newcastle kidogo wanakuwa wagumu, kuna Newcastle, kuna Crystal Palace. Hizo ni timu ambazo kuna muda wanakomaa kweli, lakini sasa hivi pia hapana, ni hizo tu, kwa sababu hata nikiangalia Chelsea licha kuwa na performance nzuri, lakini ni timu ambayo ina waga inaruhusigi magoli, umeona, inaruhusigi magoli pia alivyo Manchester City alivyo timu kama hizo zinaruhusu magoli. Kwa hiyo inabidi ujue hizo tabia za timu. Kwa hiyo kuna timu nimekuelekeza, kuna Barcelona ashinde, Manchester City unaweza ukaweka both team to score. Mechi nyingine niliyoisahau ni Arsenal. Arsenal unaweza ukampa ashinde, lakini pia kuna mechi ya Atletico Madrid. Atletico Madrid ni timu ambayo inakuaga na mpira wa tofauti, kuna muda inacheza vizuri, kuna muda inacheza vibaya, lakini katika uchambuzi huu ambao nakuonyesha hapa ni kwamba endapo Atletico Madrid akisuru ama akifungwa mechi ya leo itakuwa amepoteza sana. Kwa hiyo mechi ya leo hahitaji kupoteza. Na miongoni mwa uchambuzi bora ambao unatakiwa kuzingatia, angalia matukio ya nyuma yaliyotokea. Kwa mfano Atletico Madrid alisale nadhani, kama sio kusale kufungwa mechi iliyoisha. Mimi sikufuatilia mpaka mwisho, lakini nadhani alisale, kama sio kusale kufungwa. Kwa hiyo mechi hii ila alipoteza, kwa sababu mimi nilimpa mazima, nilimpa shinde. Pale nikaona tu Atletico amefeli, sio ilikuwa sare, sijajua. Lakini hivyo Atletico Madrid alitoa matokeo mabovu. Kwa hiyo mechi hii ana uwezekano mkubwa wa kuscore. Kwa hiyo ni mechi ambayo leo siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 2025 ni miongoni mwa mechi ambayo. Mechi nyingine nadhani nikaona mechi ya Aston Brentford na Aston Villa. Hii mechi ni ngumu ukizingatia Brentford kapoteza mechi iliyoisha, lakini hii ni mechi ambayo ni ngumu kwelikweli, yani ni ngumu kwelikweli. Kwa hiyo kwa wale wawekezaji kidogo mechi hii haijakaa poa sana. Lakini mechi nyingine ni mechi ya Olympique Marseille. Olympique Marseille anacheza na Paris. Huyu ni Paris ambaye amepanda msimu huu. Olympique Marseille alipoteza mechi iliyoisha. Mechi hii unaweza ukampa ashinde Olympique Marseille. Hii itakuwa ni option bora sana. Sasa kwa nini umpe Olympique Marseille? Olympique Marseille kwa sababu kafanyeje? Kapoteza msimu, akapoteza mechi iliyoisha. Kwa hiyo mechi hii ana uwezo, kuna uwezekano mkubwa wa kuscore. Sasa hizo ni mechi ambazo nimezikariri hapa na matukio yake ambayo yanaweza yakapatikana. Kuna mechi nyingi sana ambazo zinachezwa. Nimemuona Galatasaray Fenerbahce. Yeah, kama sio Galatasaray nadhani Fenerbahce wanacheza. Ligi ya Uturuki ukimwona anacheza Fenerbahce, ukimwona anacheza Galatasaray, akili yako inabidi iwaze kwenye magoli, kwa sababu hii ni timu ambayo ikifeli ni sare. Yaani mara nyingi Fenerbahce, Galatasaray matukio yao sawa sana ni kusare sare, mara chache sana kufungwa ni mara chache sana hawa hizi timu. Kwa hiyo matokeo yake mazuri, ukiona mechi moja katoa magoli machache, mechi inayofuata omba magoli mengi, iwe Galatasaray iwe Fenerbahce. Hizo ni timu zingine, na timu nyingine ambazo hizo natakiwa kuziomba magoli ni kule Switzerland, ukiona anacheza kina FC Basel, wakina FC Basel, Servette Geneva, SC Gallen, Zurich, na ukiona anacheza Basel magoli asilimia kubwa Basel ni timu ambayo inatoa sana magoli. Anapocheza Basel anaenda kutoa magoli. Kwa hiyo unaweza ukaomba magoli huko, lakini pia ligi nyingine ambalo unaweza ukaomba magoli kwa sasa ni ligi la Romania. Romania ni tofauti sana na msimu uliopita. Msimu uliopita 2024 25 Romania ilikuwa ni ligi ambayo itoi magoli, lakini msimu huu nimeona inatoa Magoli. Mechi zao nyingi sana zinatoa wale FCB Football Club, wale Universita Cluj, Sifa Cluj, wale wote waga wana tabia kutoaga magoli. Kwa hiyo wanacheza wao na waliokuwa chini kidogo wanatoaga magoli. Lakini sehemu nyingine ambayo wanatoa magoli leo napata kuona kuna mechi ya Braga pamoja na Sporting Lisbon. Japokuwa Braga sio sana, ila Sporting Lisbon naweza nikasema kwamba ni timu ambayo pia ina uwezo mkubwa wa kushambulia na kupata matokeo. Kwa hiyo mechi hii inaweza ikawa ni ya magoli, lakini pia unaweza ukampa Sporting Lisbon ashinde, kwa sababu hizi ni timu ambazo zinahitaji kushika daraja la juu zaidi ili mradi iweze kufika hatua, yaani sawa sawa tu unavyoona Tanzania, Simba, Yanga. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, Hispania, Barcelona, Madrid ndio hiyo, yani kule huku nanili huku Ureno kuna Benfica, kuna Sporting Lisbon, kuna FC Porto. Na nikuibie siri moja, siri ambayo nimeiona msimu huu. Benfica msimu huu ni timu ambayo kwa sasa hivi ligi linavyoanza, sielewi mbele, lakini kwa ligi linavyoanza, Benfica ni timu ambayo ina performance nzuri sana, iko imara sana. Benfica ni timu ambayo kwenye mikeka yako ukiona pita nayo, ukiona pita nayo. Kama cheza na Buba sio anacheza na nani sijui ya VS Vizela sijui nani sijui, pita nayo. Benfica ni moja kati ya timu bora. Kama mechi hizi kama ligi ya msimu huu kupoteza itakuwa ni mara chache sana. Sasa hizo ni mbinu ambazo nimekuletea hapa. Hakikisha tu una subscribe katika chaneli hii ili mradi kuendelea kupata update mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunaposti katika chaneli hii. Hakikisha una subscribe hapo chini ya video, hapo chini ya video hapo kuna maneno sasa hivi hapo ni meusi wameandika subscribe, gusa subscribe basi kila video ambazo nitazozitoa basi utakuwa unazipata. Asanteni sana.